Mashabiki wengi wa kikosi cha mnyama Simba Lunyas wanalitaja sana jina la Jose Luis Miquissone kwenye midomo yao, wengi wakitamani kuona bana winga huyu machachari basi anarejea kwenye kikosi cha wekundu Msimbazi Simba. Tangu aondoke hali si shwari, kwa maana hatima ya kiwango chake imekuwa ieleweki. Amekuwa apate nafasi pale ambapo alijiunga na kikosi cha National Al cha pale nchini Misri, mabingwa mara 11 wa mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Sasa taarifa ni kwamba National Al wamegoma kumtoa kwa mkopo Luis Miquissone ili kuweza kuondoka na kikosi hicho, wakilenga hasa pengine kumuuza moja kwa moja. Simba alikuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba wanadili na hili swala, kuona mambo yatakuwaje pia na watapata vipi huduma ya nyota huyu ama winga huyu ambaye amekuwa na wakati bora, nyota ambaye ni moja kati ya mawinga hatari kweli kweli. Sasa taarifa kutoka nchini Misri zenyewe zinathibitisha ya kuwa uongozi wa klabu ya National Al wenyewe hauna mpango wa kuendelea na kiungo wao raia wa Msumbiji Luis Miquissone, na ndio maana wameamua kumuuza moja kwa moja. Wao wamemweka sokoni, lakini lengo kubwa hapa ni kuhakikisha kwamba wenyewe wanamuuza mchezaji na kupata kiasi cha fedha na si kumtoa kwa mkopo. Klabu ya Simba imethibitishwa kwamba tayari walituma maombi kuelekea kwa National Al, na ni kweli Simba alionyesha hiyo nia ya kupata huduma ya kiungo huyo ama winga huyo kwa mkopo wa muda mrefu, ila klabu yake ya National Al yenyewe ndio haipo tayari, yenyewe haipo tayari kabisa kuhakikisha kwamba wanamtoa kwa mkopo. Badala yake wenyewe wanafikiria kwamba itakuwa ni vyema zaidi kama watamuuza moja kwa moja, kwa sababu ni kama National Al hawana mpango tena na Miquissone, hawana mpango sana na Miquissone, ndio maana wana mpango pia wa kumuuza moja kwa moja na si kumtoa mchezaji huyu kwa mkopo. Simba wameingia kati wakihitaji huduma yake, lakini wanahitaji kwa mkopo. National Al wanasema kwamba wanataka kumuuza mchezaji moja kwa moja. Lakini pia klabu ya Simba yenyewe imetuma maombi ya mkopo kama ambavyo nimekujuza kwa winga huyo, lakini pia wakimuomba ama wakiuomba uongozi wa National Al huo unamlipa Luis Miquissone mshahara kwa asilimia 75, alafu wenyewe Simba watamlipa kwa asilimia 25. Kumbuka ripoti nyingi zinaeleza kwamba mshahara wake ni karibu milioni 80 za Kitanzania kwa mwezi. Hasa milioni 80 za Kitanzania kwa mwezi inakuwa ngumu sana kuja kupata huo mshahara wa kumlipa, hasa kwa vilabu vyetu vya Simba na Yanga, milioni 80 mchezaji kwa mwezi, wakati wachezaji wengi mishahara yao ya juu zaidi haifiki milioni 25, ni chini ya milioni 25. Leo anakuja kumlipa mchezaji milioni 80, utaona namna gani ambavyo kuna gepu hapa kufikia kiasi cha fedha ambacho ni milioni 80. Ni kiasi kikubwa sana cha fedha. Kama unalipa wachezaji wako kwa mshahara wa milioni 10 10, hapo unalipa wachezaji 8 kwa mshahara tu wa Luis Miquissone. Lakini kama ni mshahara kama ule wa kina Faisal Salum Feitoto ambao alikuwa anazungumzia milioni 4-5 hizo, unatoa nyingi pale, milioni za kutosha, karibu utalipa watu 20 hivi kwa kiasi hicho cha milioni 80, unalipa wachezaji karibu 20. Kwa hiyo ndivyo ambavyo mambo yalivyo, na Simba wanaendelea kusisitiza kumpata Luis Miquissone ambaye hachezi ndani ya kikosi cha National Al, alienda Uarabuni pia, lakini amemaliza muda wake, amerejea kwenye klabu yake mama ya National Al, na bado haijafahamika hatima yake itakuwa vipi. Ni kweli atakuja kujiunga pengine na kikosi cha mnyama Simba ama atakwenda klabu nyingine ambayo inaweza kuwa tayari kumlipa zile stahiki ambazo kimsingi anastahili kuzipata kwa namna moja ama nyingine. Cha kufanya wewe ni kuwa na sisi hapa. Hii ni VOT Media, tumechangamka mara zote na tunazungumza michezo, lakini pia kama upo kwenye mchakato wa kufanya ujenzi wako, unataka vifaa vya ujenzi ili kuhakikisha kwamba nyumba yako inakuwa katika kiwango cha lami, niseme hivyo, kiwango cha juu zaidi, Yazid Hardware wako na wanahakikisha kwamba wanapata vifaa vyote vya ujenzi, na mwisho wa siku nyumba yako inakuwa bora, si bora nyumba, inakuwa bora nyumba kwa sababu ya vifaa bora vya ujenzi, inakuwa ni nyumba bora, sio bora nyumba, kwa sababu vifaa vya ujenzi vinakuwa katika kiwango ambacho kimetukuka na kila kitu kinakaa vizuri zaidi. Naitwa Nodha Mstaarabu Jacob Mlai, like, comment, share ndugu jamaa na marafiki, lakini pia subscribe channel yetu ya VOT Media. Sisi bado tuko tunaendelea kuzungumza michezo.
Hello Tanzania.
Hello?
Sisi ni Yazidi Hardware, suluhisho la vifaa vya ujenzi. Tunauza cement, nondo, misumari, mabati na rangi. Sijasahau viwanja, nyumba za kuishi na mashamba.
Yazidi Hardware tunapatikana Nyashishi Buhongwa jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia simu nambari 0755824475 au simu namba 0768652514. Yazidi Hardware, experience more.